Niwaambie ukweli, nikitoka hapa mimi nakwenda mpaka kwa injinia mlangoni, nakwenda kumwambia huyu mzee aondoke. Asipoondoka mimi nakwenda mpaka nyumbani kwake, begi naondoka nayo mpaka airport. Hatuwezi kufundishwa na mwalimu kama huyu ambaye hana mbinu.
Ah, Kizinga.
Yes, mwalimu hana mbinu huyu. Mbinu gani hizo anatufanyia? Aondoke. Sisi wakwenda dakika zote na KMC kweli? Kodi tumlipe sisi? Baba mwenye nyumba pesa amechukua ya kodi, halafu bado atusumbue kweli? Sio sawa, aondoke.
Pengine labda wachezaji kutokana na uchovu wa dabi wametumia nguvu kubwa kwenye siku chache kucheza mechi mbili mfululizo ambazo mechi ni kubwa. Na leo wamekuja kucheza, pengine ilikuwa plan ni kucontrol mchezo tu na kutokupoteza matokeo.
Taratibu za FIFA wametoa ziko wazi kwamba ni masaa kadhaa 72 kwa mchezaji yanatosha sana kulikava na kuingia uwanjani na kucheza mechi. Wachezaji wako vizuri, lakini mifumo ni tofauti kabisa. Sisi ni watu wa mpira. Ukiniona mimi ni shabiki, lakini ni shabiki ambaye mpira naweza nikakushauri na ninaujua. Kwa mfano, ukizungumzia mechi ya Yanga na Azam iliyochezwa pale Amani, ni mechi ambayo ndani ya dakika 24 25 Azam tumewakosa goli 3 na tumewafunga goli 2. Mpira wa fasta. Lakini angalia mpira ambao tulicheza pale. Mechi iliyofuata dhidi ya Simba aliingia na plani ya uoga, akawa muoga kweli kweli. Simba anatushambulia, Simba hii ya kinywaji cha blue ya kutushambulia sisi kiasi kile, lakini bado anaendeleza vile vile kujilinda. Simba amechukua udhaifu, amechukua ile plani tuliyotumia dhidi ya Azam kipindi cha kwanza tupeleke moto, na akapata goli ndani ya dakika 10, goli 2. Sisi tushukuru Mungu alisimama na sisi, kama sio Mungu saizi hata hii mechi asingekuwepo.
Kumbe ndio maana walipomtoa Kwasi mlilalamika sana mashabiki.
Amefanya makosa makubwa mengi, amefanya makosa makubwa mengi. Sisi tunasema Yanga yetu hii ni bora, ndio maana inaongoza ligi, lakini mwalimu anakotupeleka sio. Nataka niwaambie kitu kimoja, Dar es Salaam Young Africans kupitia viongozi wake walifanya tathmini, wote tunakumbuka, mara baada ya kuwa tumekwenda mapumziko kidogo, walifanya tathmini na wakatuletea majibu. Lakini katika tathmini walioifanya, tuna jopo la makocha wengi, si ndio? Katika wale makocha tuliokuwa nao, akaja akaongezwa kocha mwingine. Kwa wewe mtu mwenye akili, kama unaona una mwalimu alafu ameongezwa mwalimu mwingine, jua kuna shida, si ndio? Umeongezewa kichwa kingine hatari cha gusa chia twende kwao, bado unakuja kutucheza mpira kama huu. Kiukweli tumeshamuomba president kupitia vyombo vyetu vya habari, atakuwa amezipata. Tunaomba mwalimu aondoke. Na kwa wale ambao wanafahamu namna ya kumtafsiria mwalimu, mwambieni wana Yanga wanasema hii mechi ya leo inatosha.
Inasemekana kwamba mmebebwa zile penalti bwana.
Hayo sasa ni matatizo ya waamuzi wetu. Waamuzi wetu shida zao ziko hivyo. Na mimi mara nyingi huwa nasema waamuzi kuna nafasi wanatakiwa wajitathmini. Kama unaona wanakuja waamuzi kutoka nje, na maana kwenu nyinyi kuna kitu kimemisi. Ndio kama vile yes, linesman alikuwepo pale kwa ile tukio, lawama zote wanatakiwa wazipeleke kwa mwamuzi wa pembeni ambaye aliona lile tukio akiwa jirani kabisa na Boka, na Boka akiwa anaingia kwenye tukio. Kama ni penalti atakiwa kuamua ni penalti.
Kwa unavyoona ilistahili kwa penalti.
Mimi nimemwona Boka akivaana na yule mtu amedondoka wote ndani ya box. Kwa hiyo kwa kiuzuri zaidi sikuona, lakini kwa sababu yeye ndo alikuwa ndani, unajua sisi tuko juu jukwani, yeye ndo anaona vizuri. Kwa yeye kwa maamuzi yake aliona kwamba sio nini, sio penalti. Kwa hiyo ukienda kwenye marejeo unaweza ukaona inakuwa kama ni penalti, sio? Umeelewa? Kwa hiyo haya ndio matatizo ya waamuzi tuliokuwa nao, umeelewa? Ndio maana unaona waamuzi wengine wanatoka nje wanakuja kutusumbua hapa. Kwa mfano mwamuzi wa dabi, yule mwamuzi kuna nafasi Yanga alipata ya penalti, unamuona kabisa Depo amepigwa kiwiko. Sasa yale maamuzi ya yule referee, bodi ya ligi wanaenda kumwadhibu nani? Watu waambie bodi ya ligi hasa wasitumenyimwa tuta, kwa sababu hata Azam coach refa aliyetunyima tuta dhidi ya Azam alifungiwa. Hasa referee wa Morocco anafungiwa na nani? Na ametunyima Yanga penalti, inakuwaje?
Pengine una plani gani? Yaani unawaza nini kifanyike kwa marefari, kwa sababu wa ndani wanalalamikiwa na wa nje pia wakija mnasema sio bora. Wewe unapata faida ya video ya marejeo, lakini wao hiyo hawana. Kwa hiyo unafikiri nini kifanyike kwa marefari?
Mimi cha kuwashauri ni kitu kimoja tu na nishawahi kushauri, kama inawezekana waamuzi wetu watafutiwe njia mbadala. Kwanza, kama itampendeza waziri mwenye dhamana ya michezo awaite waamuzi wote, alafu wasikilize changamoto zao. Tunaweza tukawa tunawalaumu, kumbe waamuzi hata posho hawapati, si ndio? Unaweza kuwa unamlaumu mwamuzi, kumbe hata pesa yenyewe hapati. Sasa kama ana changamoto zake akikueleza, hapo ndo utakapojua kwamba thamani ya huyu mwamuzi imepotea kiasi gani, si ndio? Waamuzi wametoka nje wanalipwa fedha nyingi, na yeye huyu mwamuzi anaangalia Amechukua hela nyingi, alafu mimi hela sijapewa na sipati. Kwa nini asiharibu mechi? Kwa hiyo wakae nao chini, wazungumze nao vizuri, waone ni kiasi gani hawa watu wanaweza wakaitumia taaluma yao. Mimi naamini marefari wetu wamekwenda shule na wamesoma na wanaweza wakafanya kazi yao vizuri, ila kwa sababu huenda kuna kitu hakiko sawa, tunaweza tukawa tunawalaumu tu.
Kwa kumalizia, zungumza sana na mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye michezo ijayo.
Mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo ujao, hii ni vita, na nimezungumza na watu mbalimbali kwamba Yanga sasa ndo kama tunaanza ligi. Niwaambie ndo kama tumeanza ligi, kwa sababu mechi imekuwa ngumu. Watu wanapambana kushuka daraja, watu wanapambana wakachukua ubingwa. Fitina ipo kubwa. Leo hii ziko za ndani tumezipata, tuweze kusema kuna timu ambayo tunakimbizana nao kwenye ubingwa, inaenda kwa viongozi mbalimbali na wengine viongozi wa stafu, huku wakizungumza mipango ya kuitoa Yanga kwenye ubingwa. Sisi tunajua, tuambie wana Yanga, focus yetu, kila tulichokifocus siku ya leo, nguvu tuliyoitumia siku ya leo nje ya uwanja, tukahakikisha tunasaidia timu yetu, tuendelee kupambana sana.
Hayo mambo ya kumweka Max Nzengeli fullback ya kulia yalitutokea puani sisi kule,
Yameanza lini? Ha?
yametutokea puani ya nini Malawi.
Ni yeye kwani?
Hata kama kwa yeye mambo ya kumweka Max namba 2 yametutokea puani Malawi, yametutokea puani na FAR Rabat. Sisi haya mashindano ya kimataifa ya mwaka huu haya Champions League ya mwaka huu, FAR Rabat alifungwa na Yanga, ndio yule pale yuko fainali. Sisi tulikuwa na uwezo wa kuingia fainali ya CAF Champions League msimu huu, tulikuwa na uwezo huo, lakini huu mwalimu ukamkumbe wake ndio umesababisha matatizo yote.
Na timu yenu hiyo hiyo.
Yote matatizo yamesababishwa na mwalimu huyu huyu. Sasa sisi tuseme tuna mechi ya tarehe 9,
Na Coast.
yule ni Coast Union, mechi ya tarehe 9 hapa na Coast, msitutake la rohoni. Huyu mwalimu hiyo mechi asiwepo kabisa. Haya sasa tafuta pa kwenda.
Nani sasa asiwatake ya rohoni?
Hao walomwajiri hao wasitutake la rohoni. Pedro Gonçalves aondoke kabla ya tarehe 9, hatumtaki hapa, hatakuja kugombana na watu. Watu washamchoka, watu washamchoka.
Sasa
Mimi mwenyewe ndo simtaki hata kumuona. Mimi ndo simtaki kabisa.
nani akae sasa pale benchi?
Hata Molin, kwani hatoshi? Molin anatosha vizuri tu. Akae Molin, kama ikishindikana atafuta mwalimu mwingine haraka haraka aje azibe pengo.
Sasa si Moli ndio amekuja hapo kwa ajili ya kumsaidia yeye.
Na kama yule mwalimu anadai aseme tuchange, hela tunazo vizuri tu. Kama anadai aseme tuchange, tutatoa hela hizo, aondoke, hatumtaki kumuona.
Mchange
Tumeshachoka matatizo.
atawaua na pressure.
Anatuua mwalimu sababu hajui kabisa. Yaani Yasinki yuko pale, unashindwa kumuingiza Bakari Nondo, timu ikasogea. Yaani mbona mambo yalikuwa marahisi tu. Depu pale alikuwa tayari ameshapoteana pale, tia basi mtu mwingine pale akachangamsha timu juu.
Wewe ungeweza eh? Leo mmecheza hovyo.
Kacheza ovyo Pedro, sio sisi.
Si timu? Ah, niseme
Pedro yeye ndo kasababisha matatizo, sio sisi.